Mambo vipi? Welcome to Chizzi Podcast. Kama kawa hii ni Chizika, tuko na machizi. Tuko na maguest leo, mmoja anaitwa Zuena, mmoja anaitwa Gen Z Baddie. Leo tutaanza, tunaweza anza na woza woza woza
Yeah. Woza
Woza
woza woza
woza
woza woza.
woza woza.
woza. Hey, mazee, big up.
Unajua nimeona Jemo amengojea for long.
Woza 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 woza. Mara tatu. Mi nangoja woza woza. Mi nadhani ni ile tu yetu ya kama kawa.
Unajua nimeona Jemo anaangalia Gen Z Baddie ako like kabisa.
Eh,
Hatuozi, hatuozi.
Tuozi mazee.
But welcome.
Thank you so much.
Welcome, ndio tumeanza kuhost my guest, so it is amazing.
Eh, mm,
And then unajua tujakuwa na ma ladies hapa hivi ponchizi, unajua mama machizi wengi hata watashindwa Jemo ako poa, unajua Jemo ako comfortable with the ladies, so
thank you. Anakaa hata you lay back kidogo, relax, relax.
Nime relax jo, mi niko fit.
but kama kawa our lead introduction Zuena, Zuena pamoja na Gen Z Baddie. Mimi wacha niseme niliwajulia pale katika TikTok. Watu wengi pia waliwajulia pale katika TikTok, lakini sasa mmekuja mkagrow mpaka mkakuwa like is it politicians ama ni yake namna gani? Ni yake?
Activist.
Eh,
No, si
Civic
mi ni wanasiasa by the way, si ni wanasiasa eh.
activists. Ni wanasiasa because unajua they are representing the women in the Sifuna team, si ndio?
Yes.
Ile sisi ndio Sifuna.
Eh, yeah.
So tutaanzia hapo sababu hapo ndio mnajulikana sana.
Eh.
So mlijipataje hapo nyinyi wawili mlijipataje katika ile crew?
Okay, mi naitwa Zuena Demu wa Nakuru. Unaona meno yangu?
Nimeiona.
Ah. Hiyo ndio tattoo.
ID, ID.
Hiyo ndio idea msana. Tunapatananga kwa street na mtu tu unasema, "Acha, kwani Nakuru wapi?"
Oh.
Wewe ni wa kwetu.
Eh, wewe ni wa kwetu manze. So that's where I'm born and raised and brought up.
Yeah.
That's where I've schooled. Hapo ndio nilianza pia siasa zangu za campus, JKUAT.
Oh, okay.
So me at least nimefanya politics kidogo za campus, then nikaingia mainstream.
Oh.
So by the way, this will be my ideally like third election. Ya kwanza nilifanya Uhunye, Uhunye akatupeleka kwa baba 2022, nikaingia Azimio.
Uh-huh. By kufanya unamaanisha nini? Ulikuwa una participate aje? Oh, mobilizer. Oh,
Mobilizing, advising on how to engage the young people, policies za my youth na women also. Then nika transition to, I've also worked in the county government of Nakuru as a youth advisor to the first governor.
Oh.
Alikuwa anaitwa Kinuthia Mbugua.
Keno, unamjua huyo?
Wewe ulikuwa umezaliwa wewe?
Mi hata nataka kujuaje 2013 ulikuwa unafanyisha elections?
Abi please. Eh. Baada ya hiyo siku nimevote hiyo time. My first voting year was 2017.
2017. Oh, wajua
Eh.
Oh.
umesema 3 elections. So hizo 3 elections ni gani?
2017, 2022, sasa hii ya nina tunaenda 2027. Si itakuwa my third election.
Yes. Ana count hii because wako already in the team.
Eh, nimesha niko huko ndani.
Mi sana nadhani ati 2013 already ulikuwa.
Ay,
Tunaanza kupiga hesabu za
Si ndio mi ndio
yeah.
Ni venye hizo siku hakuwa na social media.
naconfuse nashindwa ni aje.
Uh-huh.
So kujulikana ni ngumu sana unless wewe ni mwanasiasa.
Oh, okay.
So hii ndio time yenye by the way nimepata like platform ya kuengage vijana vizuri na kurally watu na kufanya civic education in a more impactful way.
Yes.
Juu social media inakufanya unajulikana far and wide. We thank God, yes.
Kabisa, kabisa, kabisa.
So
So before social media sasa, wacha tutakuja kwa history ya Sifuna. Sasa ulikuwa una mobilize aje for example in campus?
nilikuwa na, yes, like in campus ukishakuwa student leader ni hivyo, una move around the campuses, so una collect influence na followers na wafuasi.
Oh, unaweza.
Venye niliingia maneno ya when we were doing the first campaign ya devolution, sasa magovernors wana hit ground Nakuru, nilizunguka 55 wards huko nikapata grassroot mobilizers, young people. Sahii mi Nakuru, mi kuna demo niliwahi host Nakuru, nililala cell siku 2.
Wewe ndio kusema.
Aya.
Nilikuwa nakuja kutolewa na nini before the 2017 election sasa, because ya venye tulikuwa tunachachisha na ilikuwa ile maneno ya chama ya nini inaitwaje, nominations za chama za TNA then, I think, no, Jubilee.
Ilikuwa mwaka gani hiyo demo? Aha. Yes.
So hiyo fracas, because mimi ndio nilikuwa natumika kumobilize vijana and hiyo ikanisaidia at least nikajulikana on a county level and I was able
Sawa sawa. Sasa wacha sasa turuke sasa kwa Gen Z Baddie.
Huyu ana actually kama hajasikia hii story mara nyingi sana.
Hapana, mi naona wangeanzia na mimi. Juu sasa nitakaa joka. Imagine mtu akisema ati 3 election.
Unajua huyu alianza kumobilize before social media.
Mi nilianza kumobilize.
So wako na ujuzi ya old school.
Mi Nakuru nikisema vijana 5000 watokelezee.
Wanatokea.
Ai, mbaya mbovu, si mchezo.
So Gen Z Baddie sasa we tunakujua from TikTok.
But we pia ni wa Nakuru, si ndio?
Yeah.
We ni wa Nakuru original. Aya, kwa hivyo.
So huyu ni updated version sasa.
Ndio hiyo.
Hey, aya.
Ah, this is my best version.
Ngoja, ngoja. Ngoja, unajua hii Nakuru lazima tuiangalie because hata governor ni mama.
Haujasikia akisema wako na tattoo? Ai.
Ako na tattoo?
Hiyo ni tattoo yake pia ya meno.
Si wako na tattoo pia.
Oh, aya, pia ako nayo. Nakuru inaonekana wamama wa huko wamechangamka
Ai,
Nakuru wa madhe.
mbaya because governor ni mama, senator ni mama, mobilizer ni mama.
sana sana.
Wanaomobiliziwa mama.
Ni wamama.
Kina mama.
Nax ni noma. So Gen Z Baddie, wewe naye tulikujua from TikTok. So journey yako ya kuingia deep into mobilization.
First and foremost, I am Charity. Apart from being Gen Z Baddie, I'm Charity. I'm a teacher by profession. A high school teacher, mathematics and chemistry. Nitakuwa nataja hiyo part ndio watu wanitake serious.
Sio literature ama history?
No, mathematics and
Ni chemistry.
Tayari nisha kutake serious.
You see? Now a young woman in politics.
Yeah.
Mimi nilianza politics 2022. Okay, it was my first election.
Yeah.
So this will be your second one.
Yeah, this will be my second one. Sasa 2022, I just didn't resonate with the president, with the now president. So nilikuwa najaribu tu kuambia wenye tuko nao, hiyo time nilikuwa campus. Sasa nilikuwa najaribu kuambia marafiki zangu, naambia huyu jamaa si mpoa. But then msimuone hivi akidialia, si mzuri. Nilijaribu, hawakusikia, so siku hizi tunawaambiaga si mnaona. But anyway, then hapo ndo nilianzia. So I was just passionate, but I wouldn't say I was a nobody. I was someone, but not kwa social media. So fast forward 2024, maandamano. I make one video. I wake up, the video goes viral. The next day naenda town. I did a video niki unbox hizi goggles za kuswim. Nikizi unbox for maandamano. Ile yenye tunakumbuka tulikuwa tunavaa goggles na mask. So nikizi unbox, nikaongea tu vifunny, nikasema kesho call me Undertaker, nitapita tu katikati ya hiyo moshi. Wow. So the next day naenda town, watu wako like, what Undertaker? Oh my God. Oh my goodness. And that was that. So from then I started doing videos. Yeah.
So before hapo ulikuwa unafanya videos za politics?
And Gen Z Baddie was Hapana. Tulikuwa tunafanya hizi TikTok normal, kudance dance, kulip sync. Hata jina Gen Z Baddie nilitoa X. Hiyo siku hiyo video venye ilienda viral, watu si alianza kupost. The Kenyan Vigilante akapost akaandika a Gen Z Baddie sijui commentates on Tuesday's maandamano. Nikasema you know what? Gen Z Baddie it is.
Before hapo ulikuwa unaitwa?
Yes.
Nilikuwa najiita tu Wambui.
Si ni Charity.
Chacha.
Najiita tu Wambui, Charity Wambui, yeah.
Ni Charity. Unajua huyu msee anakuangalia design. Angalia hata hii side.
Hey, ako so mesmerized by the way, ako. Hey.
Unajua tuje kuwa na wababy hapa vile nasikia. Hii ndio mara ya kwanza.
Tunakuwa tu mandume, mandume.
Tunakwanga tu hapa tu mandume, mandume.
Pork fest.
Tunakuwa tu mandume by the way. Niko sure hata ma reactions watu watakuwa wanasema, are you comfortable there?
Blink twice if you want saving.
Yeah, so fast forward.
Yes.
Sasa mmejulikana sana na hii movement ya Sisi Ndio.
Sifuna.
So ilianzia wapi hiyo movement? Nani alicome up na hizo story?
I think when after the Azimio tukafanya tukafilm, watu wa baba wakaenda opposition, akajoin broad base. Some of us tukasema we respect your decision, but tuko hatuendi na wewe, tukabaki opposition tukiinject proper kwa social media and doing a lot of civic education.
Yes.
So we were happy when we were seeing some leaders also inside ODM also resonate with us. Unaona mtu kama Babu, hata ile time tulikuwa maandamano alikuwa na jump over the fence kukuja kutujoin. And then Sifuna hata alikuwa ametoa press statement anasema mkitaka kuonyeshana ile back door ya kuingia bunge mkuje. Caleb Amisi ndio huyo ex ameinject, Kibagendi ndio huyo pia ana inject. So when these people ideally hata before tuanze hii Linda Mwananchi, remember walikuwa wameanza kujiform under umbrella inaitwa Kenya Moja. Walikuwa wanatembea hadi na Udem wa Mushomba mwenye sahii amechizi kidogo literally.
Yes, Kenya Moja. Wamuchomba.
Betray away.
Wamuchomba in fact ndiye alikuwa like the first buddy kwa hiyo team.
Yeah.
Yes, yeye alikuwa the first buddy.
Yeah.
I wish she stayed true to the cause juu sahii nikakuwa na benefit the most.
There's talk of being a mole.
Yes. So hii team ilikuwa imeshaanza kujiform.
Yeah.
That is when we even started doing content around them, even without sitting them with them officially.
Kenya ilikuwa ni Kenya Moja.
Kenya Moja, yes. So as they've also grown as a group because kuna wenye walikuwa moles wakajitoa. So then now they reinvented themselves now to Linda Mwananchi.
Hiyo ndio iko mpaka na Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro was even part of them.
Okay.
I know he's not been very involved with whatever, but he's always just aligning with them. And so for me niliona hiyo moment ya Sifuna ile time alikuwa Busia. Alikuwa juu ya gari akidance ile song ya Sini wa Baba, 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 jeshi la baba.
Jeshi ya baba.
Hey! Mimi nilicheck hiyo msee nikasema yo. I remember nikacall Gen Z Baddie nikamwambia kuna video nimekutumia.
Yeah.
Hebu ni show kenye wewe unaona na huyu jamaa. Akawatch, akanipigia akaniambia we, umse kuna place anaenda. Nikamwambia bas, I'm initiating contact very fast. Babu ni best yangu sana. Nikamtext nikamwambia he, nipeleke kwa Sifuna. And that is who Babu is. He's such a selfless leader. Who Ukitaka kumwambia nifungulie ile mlango, anakufungulia.
Yeah.
Very fast akaorganize, akanipatia namba yake, akaniambia, "Nimemwambia unamtext na nimemtumia namba yako." Mi ni text Sifuna, nikamwambia, "I want to come and see you in the office. This is who I am." Akaniambia, "I see your content, I see how you support me, so kuja hii siku." Immediately nikaambia galdem tunaenda kuona Sifuna na tunampelekea merchandise.
Hapo ndio tulicheki ile picha sasa.
Yep.
Bas. So me, I just grabbed the moment. Niliona hii moment, we have to push this moment because kama vijana we must support each other. So where these guys are, wako na a bigger platform. I mean, they are already in elective positions. Sifuna is able to represent us and articulate issues in Senate, which he has been doing. Babu is able to do them in parliament. So why not rally behind them? Because already they wako na head start. So the Mimi Ndio Sifuna came from just seeing him in Busia and seeing him with other leaders very bold. Yani wamekaziwa na magoons, wananchi wamekuja wakachapa magoons wakawaingisha. So me, I saw the power of the people. It reminded me of the June 25th moment. And I said, we must run away with this thing. Very fast tukaenda, tukampea tisho, hata tukumwambia posts. Sasa tuko kwa gari
By the way, tuliona kwa gari, tuko kwa gari tunarudi home kwa mat. Tuko like, aya, umeona Sifuna ametupost.
na the same day.
Na hata sisi hatuko tupost. But then kuna tukisema aje, we won't post these photos today.
Yes.
We will just wait for the right moment. Kumbe right moment ilikuwa 2 hours later.
Na venye tu alipost tu hivyo.
Right moment is always now.
Yes, venye tu alipost hivyo. Na si tukahit TikTok running. Mimi ndio Sifuna. Wewe ni nani?
Nilicheki.
Kila mtu akaenda nayo nayo. Yani this movement
Ma merchandise mmekam nazo? Ah, definitely, definitely.
tutawadropia. We'll bring them, yes.
Mimi ndio Sifuna merchandise ya.
So ika go viral and everybody owned it, and especially because these leaders have been there for us.
Yeah.
So sasa hii movement ni ya kila mtu, ni sisi wote. It is beyond us and we are happy.
Ni ya
At least sasa imemorph pia, sasa ikaenda to the Linda Mwananchi. Now we are seeing now more bold leaders. Unaona huyu mheshimiwa Clive
Gisairo.
Gisairo wa Kisii. Yani huyu msee anabonga hapo, anasema we need to renovate the whole country and we are starting with State House. Ukiangalia Kibagendi venye anapigananga na Aden Duale maneno za SHA.
Na weta.
Anamwambia, wewe unaibaje pesa za SHA? Yani ati tunaona mahosi ghost zinapata nini na KNH is crumbling.
Yeah.
So hii team iko na leaders wenye hawaogopi kustand firm.
Okay, hii team iko na watu wangapi? Kuna sisi tunajua Sifuna, Babu na Ndindi Nyoro. Wewe unajua wengine, Jemo?
Mimi najua Sifuna, Babu, najua Kibagendi,
Mm.
Yes.
najua huyo jamaa wa Renaissance, huyo nani Hamisi.
Yes. Caleb Amisi.
Caleb Amisi.
Thank you. Thank you.
Caleb Amisi.
Na
Renaissance.
Renaissance.
Kenya needs a renaissance.
oh, ni hiyo sasa, hiyo Renaissance.
Yes.
Renaissance.
Renaissance hiyo.
Yes, Caleb Amisi pia ako pale. Ni young people, si ndio?
Yes, kuna huyo Clive,
Ni hawa young leaders.
Clive Gisairo.
nani? He's an MP of Kitutu Masaba. Very brilliant young.
Kitutu Masaba.
Kitutu Masaba, very brilliant.
Hadi Wamalwa wako hapo, si ndio?
Ah ah,
Wewe.
Eugene Wamalwa?
we.
Ah, Eugene hayuko.
Hapana, Eugene ako huko kwingine.
Yudi ako
Huu wetu ni
Eugene
United alikuwa
ama young people.
ako da.
Kuna Honorable Mwashoka.
Oh.
Mliona hii video huyu MP mwenye alikuwa jaribu kuvalishwa tisho ya UDA akaigonga?
kofia ya UDA.
Ah, sikucheki hiyo.
Imagine there's a whole MP. Walienda constituency yake Kindiki, Mr. Soprano. Ati wanajaribu kupitisha kakofia hivi wamvalishe, aliona hivi aliigonga.
Akajaribu kumvaisha kofia. Ilifly.
Ako no. So he's called Honorable Mwashoka, Taita Taveta. Kuna Joshua
Mwashoka nitaita. Huyo
Kimilu.
Kimilu ni wa nini? Kaiti constituency, Makueni.
Kaiti constituency.
Tuko na nani, Barocha. Barocha ni wa Barongo, sorry.
Barongo.
Yes.
Tuko na Wilberforce, tuko na nani mwingine? James Orengo.
James Orengo.
Senator Osotsi. Osotsi is actually the deputy party leader of ODM. So yes, and then we have the young women.
Caroli.
Caroli Omondi. Caroli Omondi mwenye alipatianga ODM ofisi Capitol Hill.
Yes, Caroli Omondi.
So we have a pretty solid team. Yeah.
Oh, hiyo timu yenyu yenyewe ni solid. Na nikurudishe nyuma kidogo vile mlipatana na Gen Z Baddie.
Yeah.
Ama mlikuwa mnajuana tu from Nakuru?
Imagine tulijuana through social media.
Oh, na nafikiria mlitoana Nakuru.
Ah, mi nilimdue. Mi nikiona dem ana inject proper, mi na inboxing mtu namwambia, "Ah, situfanye collabo."
Oh, una inbox hivi? Eh.
Naye akajibu faster, Yes."
Oh, so ikikuja kwa mambo ya dem ana inject, kuna huyu ni wacha nikuulize tu, kuna huyu dem ni mama anaitwa Ses mwenye Ruto alikuwa na mzimu.
Yeah. Yeah.
Ulicheki vile
Are you sure you want to ask me a question?
Cecily.
Yeah, yes.
Cecily, ulicheki hiyo kitu?
Ndi tulicheki.
You want to speak?
Wewe kama manzi ulionaje hiyo story? Because ni kama alikuwa na anamshow, are you sure you want to,
Me
It's to speak.
ask me a question?
Are
eh,
Yeah.
you sure? Are you sure?
let me tell you, imagine that was a threat.
Something.
That is a man threatening a woman.
Yes.
Oh, definitely.
How do you tell a whole elected governor mwenye amepatiwa nini kiti na by the people?
By the people.
Mtu hata huwezi fire. Unajua the only people who can fire Cecily Mbarire is either the county assembly through an impeachment.
Yeah.
Unamwambia, "Are you sure you want?" That was a threat.
And that was the president telling the women of this country they do not have a voice and they should not talk.
Na alikuwa anauliza about three, yeah, two third gender rule.
The two-third gender rule. So it's a very critical thing for the women of this nation.
Yeah, nakumbuka. Yes.
So for the president first to demean her like that and sort of subtly just tell her, you can't ask me this question. I feel ni Ruto alikuwa anaambia wamama wote wa hii nchi, kazi yenyu ni kukaa hapo tunawapanga and you should not talk.
Shut up.
In the same forum, akaita Nancy Gathungu, the Auditor General, a mad woman because she wakes up every day anatuambia venye hii serikali inaiba.
Yeah.
So in other words, alikuwa anaita mademu wote na mama wote wa hii nchi mad, but ni sawa tu, tutamwonyesha kuchizi ni nini.
Wanafanya job. Juu nimekuuliza.
Juu hata tuko Chizzi Podcast.
Nilikuwa nakuuliza hiyo sababu katika Sifuna vile wali come through walikuwa wanaambiwa hakuna wamama pale katika ile team, and then nyinyi mka come through kuonyesha ya kwamba not only wamama but mabadi.
Yes.
Kuna mabadi, kuna mabadi.
Mabaddies, eh.
How do you tear gas a body?
How do you tear gas a
How do you tear gas a
How do you tear gas?
baddie?
bad?
Kuna mabadi, yes.
Ah, surely.
So tukiruka kwa hiyo mambo ya tear gas sasa, unajua ikikuja kwa mambo ya siasa, let me talk like mtu ambaye nimeenda mkutano ya siasa, inakuanga ni violent. I know that inakuanga si mchezo. So
Kama after hiyo time after mlipatana, si mlienda Kitengela?
sasa hii mnadealaje na hiyo maneno ya wanaume kukimbizana huko?
Let me tell you.
Juu huko sasa ni mbio mkimbi kimbi, eh?
Huko ni kimbikimbi.
Mpaka jioni.
Ongea kwanza before niongee.
Haya, wacha Gen Z Baddie ajiachilie. Gen Z Baddie kwanza, wewe unaendaga na high heels?
Unasikia aje? Huyu kwanza alikula tear gas Kitengela, hakuwa alipata homa 3 days.
Sport shoes.
Guy.
Yo.
Niambia mna underrate tear gas by the way.
Yeah.
Mwache ku underrate tear gas. Sijui kwa nini mnafanya tear gas ikae kama hapana maandamano.
Hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza inakupiga? Oh, okay.
Ulikuwa
Maandamano ndo nilikunyoka vizuri mpaka nikafika kwa nyumba nikajiuliza, kai, hii kitu inakuwa serious hivi. Alafu time mimi nilikuwa Nakuru. So nimefika kwa nyumba naona watu wanaingia parliament, unapita tu katikati ya moshi, unaona tu mtu tukitokea the other side. Na moshi iko ai Nairobi. Mna overdo, mnafanya tukae kama tuko lazy. How do we deal about it? I think to liberate the country, such things have to happen. Hiyo kukunywa hiyo tear gas has to happen.
Hebu before hapo you have to happen, hebu tushow vile Kitengela ili happen mpaka sasa ndio mliingiaje?
Yeah, kite hiyo story ya
Nani alikuwa amebonga ndio pa?
Haya, Kitengela tulienda asubuhi, kulikuwa tuna confusion. Tunafika pale tunageuka, tunafika hapa tunageuka. Finally tukaenda kwenye tulikuwa tunaenda tukafika. Mimi niko juu ya gari, nani alikuwa anaongea by the way? Hata siwezi kumbuka, alikuwa
Actually hata umesahau kuwa show, kulikuwa na magoons wamewekwa kwa entrances za Kitengela. Do you know we entered TikTok?
entrance ni gani?
Kuna church tulikuwa tunaenda.
Ama ile ya kupitia chini, hiyo njia hiyo.
Hata ukisha, because eventually tulitumia njia ya Karen, tulipitia very long route. Na hiyo ndio siku nilijua unaweza ingia Kitengela na very many routes. But we were being told kuna magoons wameorganiziwa and na wameblock any entrance that we can have.
wakaiba mpaka speaker stage.
Wakaiba speaker na wameharibu stage.
Ndio maana sasa mlikuwa mnakuja mnarudi juu ya hao magoons.
Tunaenda tunapata, tunaambiwa huko ni kubaya sana, wako na mamawe.
Tunabidi tuchange njia tena.
Tuna have kuchange tena, kureroute. What helped us is going on social media na tunaambia wase, watu wa Kitengela, vijana wa Kitengela, mnataka kutuambia tuwezi ingia kwenyu juu magoons kadhaa wameamua tutaingia. Wameblock entrances zote. Do you know the people of Kitengela started getting out in numbers? Wakaenda wakadeal nao wase, njia ikacleariwa, ndio tukaingia church.
Oh. Kwa hivyo ilikuwa
Imagine that's how we managed to enter. Ukiwa kwa ground unaona the real dangers of actually going for a rally.
yeah. Yes.
Because for chick, madem kama sisi, the worst case scenario for us is rape, death. Like those are the two dangers you are dealing with as a young woman in politics.
Yeah.
Na unajua pia like waheshimiwa pia they are also looking after their lives. So it's for you guys. And after Kitengela, even going to Kakamega, we had to, tulikuwa tunachanga na tukatafuta security. So sahii hata tukienda rally tunaenda na security because we came to see just how badly it can be and how it means going out and you may not even come back alive.
Dangerous, yeah.
It's as real as that.
Yeah.
Yeah.
Aya, so mmeenda mmefika mmeingia, aha.
So hiyo kiteme endelea.
Mmeingia sasa mko ndani sasa.
Mmeingia, eh?
Ni Sifuna alikuwa anaongea tear gas ikiingia.
Noma ilianzia wapi?
Church ilikuwa tu sawa, tukamaliza church, tukatoka saa tulikuwa tunaenda rally. Si wameharibu stage. So the crowd had to be addressed from cars. Watu wasimame kwa magari juu wa address. Tumefika, gari ya Sifuna ndio ilikuwa inatumika kama stage. So wenye wanaongea walikuwa wanaenda wanapanda hapo. Abi alikuwa anaongea. Na gari yetu ilikuwa nyuma. So nikamwambia Abi unaitwa uongee. Ilibidi amelipa. Nakwambia uko unafikaga unatafuta goods wawili unaweka kwa payroll.
Waambie.
I'm not even kidding. If you cannot beat them, join them.
Join them.
Literally.
Kwani walikuwa goons wangapi hivi? Estimation.
Hatukupata goons. Si walikuwa washapiga pigwa. Goons walikuwa wameisha. So alihave kuchukua vijana wawili wa Kitengela, waambie nifikisheni pale kwa ile gari.
Oh.
Na muningoje na munirudishe hapa.
Na mningoje na mnirudishe. Amefika, amemaliza tu kuongea hivi, ndio ameshuka sana anakuja. Tear gas ikarushwa. So ni kimbi kimbi, watu wameanza kukimbia.
Wewe bado uko kwa gari?
Mimi niko juu kwa sunroof.
Oh, aha.
So ni ushuke mfunge sunroof kwanza moshi isiingie. Tuanze kuulizana Abi ako wapi. Watu wengine washaingia kwa gari yenu, watu wenye hata si wa gari yenu, mnaingia mmejazana sasa kwa gari.
Magoons sasa ama watu wazuri?
Hapana, si wale watu tulikuwa nao kwa the same team.
Security.
Oh, watu wazuri.
Wengine wenye walikuwa juu watu walikuwa nashuka, it's better to see
Oh.
Yeah.
From the ground hata kurecord inabamba ukiwa hapo.
it when you are down. No wezi, so mtu akiingia ulikuwa unatafuta the only car you can get kwanza uingie. Mjue vile mnatoka.
Ile Tani drop hapo kwa bypass.
Mmefunga mlango.
Nitapigia watu wangu hapo.
Tapigia watu wangu waningoje. Gari yetu ndio hii, gari yetu, ndio hii, ndio hii, gari yetu.
Ai. Eh?
Wawashindi kita wasimame hapo.
Eh?
I'm telling you.
Oh, sasa nataka niulize swali moja ambayo watu wamekuwa wakiongelelea. Murkomen alicome through akasema hiyo tear gas si makarao walitupa. So unakumbuka hiyo story?
Yes.
Ilikuwa ni Kitengela ama ni Kakamega?
Kakamega ndio alisema.
Ni Kakamega alisema hivyo.
Alikuwa amesema tu hivyo kila mahali.
Kakamega. So nyinyi mlikuwa hapo. Ni makarao walitupa hiyo tear gas ama ni raia?
Wacha nikwambie ni makarao.
Wacha nikwambie.
Ha!
Sisi ni wapenzi watazamaji.
Because unajua nyinyi mnaiona tu kwa TV.
Tunaonanga tu ati online.
Si tukiwa hapo tunaona msee ametupa tear gas ya kwanza. Haya, akashikwa na vijana. Vijana wa Kakamega nao big up by the way. Vijana wa Kakamega wali come through very fast. Wacha nikwambie walimmassage good one. Babu Owino ndio alisaidia huyo karao.
Nilisikia akisema achilie huyo.
Please wachilie, muleteni, muleteni because ukisema achiliwe wengine wanamgoja pale watammaliza. Aliletwa stage akainuliwa, tulimhave kumshield kwa stage hadi tukitoka ndio apelekwe mahali anaweza pelekwa hosi, tukamwachilia. Huo mzee venye alisakwa mifuko ako na handcuffs. So what does that tell you? Sio ni plain clothes police. We dared Murkomen, tulimdare tukamwambia fanya hivi, si unasema ni sisi. Tukujie, I mean, there has to be evidence. You have all the state machinery to arrest us if we indeed tulijitupia tear gas.
So nikuulize, ikiwa hivyo already iko mbaya, ni karao ama ni goon amepewa pingu?
Yes.
But again, either way,
Hapana, so you can't even now know. But sasa goon anapewa pingu ya nini?
Sababu either way ni mbaya.
Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza.
Goon anapewa pingu aje?
there's something Babu Owino said. Aliuliza huyo goon alipata aje access? Kwani tear gas inauzwa kwa supermarket? Naweza ingia mahali ninunue tear gas.
So, ai.
Tear gas iko tu under National Police Service.
Yes.
Kumaanisha ndio hata aipate alipatiwa na polisi. And hata hiyo mastori yote kwa 10 point agenda walisema safeguard peaceful assembly.
Assembly.
Be it we are safeguarding it from the government, from civilians, we as the government we are supposed to safeguard. So either way, government will fail.
Hawakukuwa hapo hata kutupatia security. Hawakukuwa polisi, hawakukuwa hapo.
Yes.
Hiyo sasa ni mkutano ya Kitema ni ya
Hiyo ni ya Kakamega sasa.
Ya Kakamega.
Juu Kakamega walitutupia tatu.
Haya.
Attempt number 1, attempt number 2, attempt number 2. Kama mliona ka video ka nyumba ilikuwa inashekiwa na vijana. Huyo alipatikana akaenda kujificha hapo. Dunu vijana walikuwa na shake nyumba hivi ni ya mabati. Waibomoe wammalize.
Oh. Because Kakamega ilikuwa kwa uwanja, but Kitengela ilikuwa.
Yes.
Kwa barabara.
Kwa barabara, yeah.
So what is the difference between sasa wewe kama mtu mwenye unaenda huko, which is the best option?
I think anywhere the people are, because like in Kitengela we couldn't even go to our stage. The people had already gathered on the road. So munaenda wapi? Si wako hapo, si muongeleshe hapo. So where the people are is where we will talk to them. Hata sahii si tumekuja hapa because this is where the people are.
Yes.
We will go everywhere, every corner of this country to engage people because hii serikali imefail.
Kuna mahali. Okay, endelea, maliza.
Yeah, so like in Kakamega, because it's a place, this is their son. So their Mulembe son is coming. It was easier to navigate because his people are there. Na they ensured tumefika kwa stage. But it's only in Kakamega.
Oh, Kakamega ilikuwa ngumu kufika kwa hiyo Malemba.
Haikuwa nini? Haikuwa ngumu kama Kite.
Kama Kite, eh?
Unajua Kakamega.
Wewe sema ulifikaje kwa stage? Acha kusema ilikuwa ngumu.
Lakini hiyo stage.
Wewe sema ulifika.
Wacha nikushow.
Because
Mimi by the way, mtu asiwahi niambia sijafanya siasa. Mtu asiwahi sema amefanya siasa kama hajaingia kwa stage ya Waluhya. Dunu kuingia hapo venye ni hustle.
Kwa stage ya Waluhya ni unamaanisha kule Kakamega?
Ufike hapo.
Amalemba.
Muko wengi, wako wengi, unapushiwa.
Sikia.
Hadi aliinuliwa hivi.
Niliinuliwa hivi.
Akawekelewa miwani ikaanguka. Akakuuliza je, tupo. Nikapi miwani zangu. Madam, nimekufikisha kwa stage.
Nikamwambia madam, si umefika stage? Si uko na macho?
Usinisumbue.
Si naona uko na macho?
Akaachwa hapo.
Alafu ndio ufike huko mbele, unafinywa kama boflo. Acha nikushow, mbele na nyuma yangu ilikuwa same WhatsApp. Nilikuwa flat, ninasukuma katikati hivi.
Alikuwa amefinya.
Nafika hapo mbele kuongea, ninashikiliwa na kina Brian Weke nisianguke kwa crowd.
Yani unaongea, ukimaliza unarudishwa nyuma. Yani watu wanajaa hivi stage.
Unamaliza hivi view.
So wamefunga mpaka mahali pa magari za waheshimiwa ama?
Ai, ni nguvu. Hao watu tu wako na nguvu.
Ai. In other words, what I'm saying is politics za Mulembe Nation na Luo, maneno ya stage, everybody goes. Hakuna security inaweza wa mnakwanga kama watu 1000 kwa stage inastahili kukuwa na watu 50.
Hakuna ukubwa, hakuna ukubwa.
So hakuna protocol, hakuna nini.
Ah, hakuna protocol huko siasa, huko ina protocol.
Hakuna ukubwa.
Hakuna ukubwa. Ni wewe ujue venye utafika hapo mbele uongee. Because I remember babu akitan anataka kuniita, anaona venye niko nyuma, akasema wacha sasa tupatie, akapatia mwenye alikuwa hapo next. Akatana akaniambia, wewe jua venye utafika hapa wewe. So I had to tell hao wababas, please tu nifinye. Nifinye tu nifike pale.
Hey, hapana.
Hiyo ndio hiyo part yenye huwezi sema ati respect me, I'm a woman, ati hapo unasema tu nifinye.
Nifinye tu. Nifinye.
Nifinyeni ndio watu nifikishe pale.
Unajua huyu anasema vitu zingine na unasema tu
Ah, si nifinye.
Okay.
Hizo vitu wewe huyu.
Why? Ah, hiyo mko kwenyu.
Si ni wababa wanafinya.
Huyu anafurahia tu ukirudia. Huyu anarudi anafurahia ukirudia ni finye.
Nifinye.
Si wa baba.
Wanafinya. Kuna mahali ulisema ati mkienda Kakamega mlichanga do za security.
Yeah.
Yes.
Sasa history ya Sifuna nimekuwa na story ya Uhunye. Wakati mlikuwa Kitengela kuna mati ilikuanga huko hivyo. Hiyo mati ilikuwa imechorwa Uhunye, ilikuwa imeandikwa Simba kitu kama hiyo. Uhunye anakujia wapi na history yote na hiyo security ilikuanga yake, ilikuanga ni AI. Hiyo story iko aje?
I think if Uhuru niliona, but let me ask you something.
Hiyo mati uliona? Okay.
This is a former head of state. Anaweza kuja na mat hata kama ni kutuma watu.
Ah, si yeye, yani hiyo ni mkono yake yani.
No. If
I just
Oh, okay.
Uhuru wants to make a statement, having participated in an Uhuru funded campaign kama ile Azimio, guy, like pesa ya Uhunye itakuwa na impact kwenye ataipeleka, juu bado hajaipeleka.
think
I can tell you that. Pesa ya Uhunye inakuja na big billboards zenye unaweka star, ha, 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 register in the Linda Mwananchi. Pesa ya Uhunye itakuja na platform yenye haiwezi crash. Sahii platform yetu ililaunchiwa leo imesha crash. Pesa ya Uhunye inakuja na branding.
Platform.
Mune, I mean pesa, so leo tulikuwa tumeweka platform ya census ya
Platform gani?
yeah, sisi ndio Sifuna registration.
sisi ndio Sifuna, tuone mtu ana sign up kusema mimi niko hii county hii nini nini, I'm a registered voter hivi na hivi. Imesha crash within a few hours. So all I'm saying is Uhuru hajaweka pesa kwa hii team yetu. Na
So hiyo story ya Uhuru na Fund Sifuna ni jaba.
ni jaba. And in either way, if he was to ever come and say shikeni do, nataka kuuliza, hata naweza ambia Sifuna unakataa kama nani? Sifuna funded us when we were in Azimio. I mean, Uhuru funded us tukiwa Azimio. Hii side ingine ya ng'oo inafundiwa na Ruto. So it's okay for that side kuchukua pesa ya Ruto, lakini it's not okay for us to kuchukua pesa ya Uhuru.
Because unajua ukiuliza hivyo sasa swali sasa inakuja inakuwa ile kitu yenye akina Junior wanasema basi inaweza kuwa ukweli that hao wakibrokia Kasongo chama, hao wanabrokia Uhunye.
Mi hata naambia Sifuna uki But you see, at the end of the day, I feel
Why would Uhuru want to own ODM though? Itamsaidia na nini?
Not at ODM hivyo per se, like hiyo faction ya hao watu.
The Sifunas, the Babus. Hao ni kama ODM rebels. Ni kama Uhuru, yeah.
Yes, au ni ODM rebels. But I also would want to just say this. In a campaign, and people, as we are moving this movement, people are now coming up and they're like, tukianza, by the way, tulikuwa tuna struggle sana. But sahi hata watu wakisema, oh, kama ya Kakamega, we would find our friends saying, aki, we may not join you. We are in even government people. But we want to support with fuel. So sahi at least easy ya kutumia pesa yako ya mfuko ina relax. Unapata mtu mwingine anasema, mi nitawapatia gari ya kutembeanga nayo, nyinyi jisortini fuel. What we are moving with a lot of goodwill from people. Ikifika mahali big bucks are coming, ati sahi Uhuru akuja ambia Sifuna, I want to give you, I've seen what you are doing. Why is it wrong for us to demonize Uhuru participating in an electoral process and the current president is funding ODM?
But Uhuru akiguza, si unajua vile gava inakuanga.
Na.
Na si unamezea tu vile umeobserve vile Ruto anakuanga. Uhuru hata akikohoa, huanga inawatishia akili.
Kidogo.
Yeah, so that's why wasee walikuwa like
I think wamekuwa kispin hiyo ndio wasikie Uhuru from funding Sifuna, as if to demonize it, you get.
yes.
But at the same time, we are saying the Oburu faction is now going for fundraisers and removing monies they never used to remove in even funerals. Sahi Oburu anaenda anatoa 1 million kwa funeral, na kitambo hata 5,000 hakuwa anatoa. So this other faction ya Ng'oo inafundiwa na pesa zetu za wananchi.
Inaitwa ya ng'oo.
Ng'oo,
Taxpayers' money.
Oh,
taxpayers money.
Turbocrat.
Taxpayers' money.
Uh-huh.
And then sisi huku kwingine, hata wewe sahii ukinipatia do utaambia, "We, kwani unawapea do?
Yes.
Why are you funding?
Why are you finding akina Sifuna?"
Ah, hiyo inakuanga debate sana kwa politics.
Sasa wataanza mpaka kufanyia history research. Watafute tu ka video watoe, "You see, this one was with Ruto the other day." It's just
Okay, so nyinyi sasa vile mnaenda hivi, do you have ambitions as in wewe najua umetoka Nax, umesema wewe ni high school teacher.
Yeah.
Ama mna move tu na hii group as you know mobilizers, ama you have ambitions?
Yes. I am going for an elective position.
woo!
I will announce.
Ah, okay.
Finally amekubali. Anashinda akisema hiyo kitu. Nenda tafadhali.
And actually nimeamua kwa sababu nimeona lazima young people waingie kwa county assemblies na bunge na senate.
Yes.
Lazima tufinyie huko inside those houses. Hapo ndio tutapass policies za, because the current bunge imefail sana sana.
Yes. Yeah.
High oversight executive imeitikia maneno za privatization, like gava can sell any other asset they want to sell. Inawapatia tu. Sahii tuko na whole an infrastructure fund yenye itaruniwa kama private company na Ruto itaruniwa kama a private company, like kutakuwa na CEO na board of directors. Hii infrastructure fund itakuwa na 5 trillion. It's more than budget yetu ya annual budget yenye inakwanga 2 to 3 trillion. Na bunge imepass hii bill kama law na president ameiassent into law. So it shows us our problems start and end in that parliament, juu kazi ya parliament ni kupass laws, kuoversight na kulegislate.
True.
So
In fact, hata protest za 2024 zilikam sababu ya hiyo the bill, yeah.
yes, it's because our members of parliament wameshindwa na kazi yake, and so hapo ndio vijana tunastahili kuingia kwa hii bunge. Lazima tuingie to control 60%.
Occupy National Assembly, occupy County Assembly.
Lakini
Ndio whichever president ataingia hapo lazima afanye kazi, ni kufinya afanye kazi ama tunamtoa.
So una go for seat gani?
Hey, it's true.
I'll go for an MP seat.
Ya huko Nax.
Sija nitasema.
Hey, hiyo imenifurahisha.
Okay.
Wacha tusikie Gen Z Baddie. Charity, wewe nawe unasimama wapi?
Eh? Mi nitasimamia Abia simame.
Unampush kwenye nasimama MP lazima achukue MCA.
I'm honestly, I don't know kama
Ah, sitaki mchezo.
Now the question, because umesema you have those ambitions, the question nayo inakujia, will the young people vote?
Yeah.
Because in Kenya that's always an issue. When it comes to election day, young people always have something to do. Sijui wapi.
Ah, jibu hiyo. Take it away.
acha nichangie hiyo. I think the young people, and Abby has, because kwa Abby alisema hii kitu, they didn't vote, or rather they don't vote because they have never had a leader they can resonate with. Kuna mtu aliniambia ye hakuvote 2022 kwa sababu alishindwa kuchagua the lesser evil. Alikuwa anaona huu si option, pia huu si option, naenda kuvotia nani?
You mean Ruto and Raila?
Na mjue sisi ni generation ya kuleave blank space.
Yes.
Ni ile swali ikinishinda naacha tu blank space. Mi sitang'ang'ana nayo.
Hawapendi kustresiwa.
Wapendi kustressiwa. So mtu alikuwa anaona huyu na huyu cut from the same cloth, why would I go and vote? Unaona? Which makes sense. So this time, and I'm appealing to these people, if we don't put a youthful leader in that presidential ticket, I promise you they won't vote again. They have complained, they are complaining, it's true. But if a youthful leader is not in that ballot,
So youthful leader ni Sifuna.
Hey. Kwani boss iko nini? Hey, hapo ndio tupo.
Sifuna ama Babu Owino?
Yeah.
Watatuambia, unajua hiyo ndio uzuri wa hii team. Hii team itatupatia presidential candidate.
So wacha niulize nyinyi kama sasa watu wenye mko ndani. Hii story ya Sifuna na Babu Owino mnaichukiaje?
Hey, iko poa sana hata sahii tunajiita Sifu Babu.
Oh.
Sifu Babu.
Sifuna Babu.
Hey.
Ah, basi ushajibu.
Yeah, because ni kama watu walikuwa wanasema there's competition.
No.
Oh, there is
Yeah.
Oh my God, those guys are brothers
no.
Kuna time niliona Lee Makwiny anasema ati the first casualty of Sifuna will be Babu Owino.
for life. Wacha nikwambie, sisi tukienda ground, like unaenda kuna areas ni Sifuna uko hivi, like in Makueni, Babu was the crowd's favorite.
Yeah.
Alikuwa anaitwa hivi, watu wana niko he. Tukiwa Kakamega it was Sifuna. Tukiwa Kitengela it was both. So but there's something I want to tell you about these youthful leaders. They complement each other very well. And then first and foremost, they also, there's a brotherhood they have juu wamekuwa pamoja ODM na au wamekuwa underdogs sana ODM, na wote wamechukiwa with the same measure when these old guys want to take over a party that Baba fought for and a party they fought with Baba to maintain.
Yeah. Especially Babu Owino.
So kuna kitu ina connect Sifuna na Babu sana for them to be divided because of, oh, ati una rise kuniliko. Do you know it's so bad in our camp sahii ukijaribu kuongea sana about Sifuna nakwambia wewe also concentrate on Caleb Amisi, Anthony Kibagendi, Clive, we highlight hawa wengine. No wonder unaona tunawataja. Ndio nasema it can't be about one person. It has to be about it.
It's not about him, it's about the country.
We must move as a team.
Yeah.
So sahii hata no wonder unaona Tunaanza ku rebrand towards Linda Mwananchi. Tuache kusema Sisi Ndio Sifuna sana, so that the wananchi owns the movement.
Oh, so hiyo Linda Mwananchi, wacha hata tuingie hapo hivyo.
Yes.
Ilikuwa registered. Ulisikia hiyo story as a political party?
Yes.
So ni Sifuna aliregister ama ni outsiders?
No. That's not us. Those are outsiders. And right now you can't register a political party and it be ready for nini, for election, general election. But there's a party. There's a party. They will announce it. They didn't. It was not even registered now.
Oh, so
Saa hii registration ya chama, it is so intense. Even if you were to start now in this month of March, haitakuwa ready, viable for this general election ya next year.
Like unasema Linda Mwananchi already ni chama.
Hapana.
Okay.
Kuna watu wamejaribu kwenda kuiregister, but that's not us. But the party that is coming, watatuambia jina,
Oh, chama iko.
iko.
So
Unasema gari iko.
Chama iko.
chama iko.
Hawa watu vijana hawezi kuwa wamekaa tu hivi ati hawajajipanga.
Unajua vile Gachagua anasemanga ati hakuna kwenda harusi na gari ya wenyewe.
Aliendaga na gari ya wenyewe kilimramba.
If you realize, in Makueni, Sifuna alisema hata wakinitoa, I'll still remain there. That is a
SG of the people.
The SG of the people.
communication. He's saying, even if I'm removed from ODM, do I look like I have no plan? So wamejipanga wa vijana, I can tell you.
Aya, sasa na hii mkataba, because the story on the news is ilikuwa inafaa ku expire like 5
Yes.
March 7, March 7.
days ago.
Hata mtoto wa baba alisema hivyo, Winnie
Yeah,
Si ilikuwa inafaa
Odinga. Imesha
Oh,
expire.
expire.
ili
Imeleta shida sana tumbo joto sababu Oburu anasema hakuna mradi.
No.
Huko ndio mahali alikuwa anasemea mambo ya mvua ati ikinyesha ati nini sawa.
Oburu alisema hiyo siku, I think it was an anniversary or something of the nini. But sasa nyinyi, hiyo 10 point agenda, mlikuwa kwa meeting ingine ni jana ama ni juzi?
Ya
Juzi.
juzi.
Ilikuwa inaitwa 10 lies.
10 point
10 point lies.
10 point lies.
lies, yeah.
Sasa tuambieni kuhusu 10 point lies.
Yes.
Wacha tuanze na Gen Z Baddie. 10 point lies ni nini?
10 point lies is the report from the people. Kwa sababu ile yao yenye walitoa huko KICC, hiyo ilikuwa report from the political elites. That was not the report from Kenyans. Because again, you can't be the examiner, the student and the marker. Hauwezi jiambia nimejisetia mtihani 10 point agenda. Alafu rudi jiambia aje, haya, nimekaa chini nimefanya mtihani.
Yes.
Alafu rudi jiambia aje, leta pen ya red, nimejimarkia, nimepata 85%. It doesn't work like that.
Hey. Clock it.
Yeah, we are the markers. You give us, we mark for you.
Yes.
And that day we were just marking that exam na tukawapatia a solid 1 out of 10, which is below the lowest of expectation.
Yes.
Because they did nothing.
Hiyo one ni kwa nini?
Hiyo one, juu waliprint hiyo nini? Tuwape tu yataka kuprint kitabu.
Huyu ni mode ya handwriting.
Wewe unataka tu ya kuprint tu hiyo kitabu na hata kushow up na suti.
Si unajua Kasongo ameinvest sana kwa hii ODM.
Yeah.
Let me say hiyo faction nyingine.
Unajua
So akisikia hiyo 10 point lies na tayari au pia walikuwa na ka sherehe fulani au ka function fulani ka 10 point agenda. Was it in Coast?
Yeah. No, it was in
Ilikuwa KICC,
Oh,
KICC hapo
ilikuwa
ilikuwa
Nairobi.
KICC.
KICC.
Imagine ilikuwa KICC, but ungeangalia
Ah, ilikuwa KICC mpaka self-proclaimed party leader akavaa 3-piece suit.
suit ya brown.
Sijaimuona na 3-piece suit.
Hiyo desi alikuwa na suti ya brown.
Ya brown inamkaa tu, by the way.
Aya, ati sasa hizo 10 points ya kwanza ni gani?
Ya kwanza ilikuwa implementation of the NADCO report, which ilifanywa 2023 after elections.
NADCO report, yes.
Vitu zote zilikuwa hapo, hakuna kitu amedu. Hakuna bedhe, hakuna kitu amedu.
Na hizo vitu zote, imagine, ziko kwa constitution, so hata sijui kwa nini tuna have ati 10 point agenda na NADCO report sahii, na hiyo the same day
NADCO report.
Ana niulize zile vitu zilikuwa kwa NADCO ndio the same same zenye ziko kwa hii 10 points.
aka launch another committee.
Si ni the same same tu.
Summarized. Thank you, that's what we are saying.
Ajua hakuna kitu different, si ndio?
So ni macommittees.
That's the point.
Unajua the best thing this government has done ni kuform macommittees, matask force. Wanapenda hizo vitu sana. Juu hata hiyo siku.
Wewe usisahau waombaji, unasahau prayer warriors wa First Lady Abi na prayer warriors.
Yes. And the,
Kulikuwa na 100 prayer warriors State House.
Wagani hao?
Kazi yao ni kuamka na kusujudu, wanalipwa.
Oh, nakumbuka hiyo story.
Unaona mpaka wame create jobs.
But from the 10 point, other than the NADCO report, which was not implemented, which Nani was even pushing, Governor Cecily telling the president, comment hii maneno ya two that agenda.
Hiyo ilikuwa kwa NADCO report.
Hiyo framework iko wapi? Hakuna. Ya pili ilikuwa fighting corruption. I mean, tukianza kuangalia corruption yenye tumeona the latest 1.3 trillion, Auditor General anatuambia imeenda missing from the eCitizen platform.
Reducing the cost of living.
She doesn't know where that money is. 1.3 trillion.
50 billion from SHA.
Trillion moja ya eCitizen yenye inacollectiwa passport, IDs.
Hiyo ni do ya? Oh, ile tunalipaga hizi.
Ile yenye walisema ati wanataka kuweka kila kitu digital.
Utu tu fine tunapewa hutu.
Imagine 1.3 ilidisappear tu hivyo.
Hiyo 1.3 trillion.
Haezi tuambia kwenye iko. Juzi 50 billion ya SHA hivyo tu imeenda. Ile even ile 11 billion yenye Duale alikuwa kwa TV akisema, so the corruption, yani they haven't fought.
Yeah.
I would.
Lakini sasa unajua Nyinyi mnapenda tu kutafuta watu mambo.
Eh.
Kasongo apigana na corruption. Unajua mimi hiyo 2013 yenye ulikuwa umenishtua tukianza kipindi huko. Mimi hiyo time nilikuwa class 7. Na hiyo time ulikuwa class
Ulikuwa umezaliwa?
2013.
Nyinyi mnaweza ongeanga na huko hivyo.
Guy.
Ulikuwa class?
What? Shots fired.
Yeah.
Eh, by the way.
Class 6.
Class 6 unacheki, mimi nilikuwa class 7.
Huyu alikuwa class 6, huyu alikuwa class 7.
Na mimi nakumbuka hiyo time nikiwa myang.
Eh.
Mimi hata sikuanga na watching news sana, but nilikuwa nasikianga waziri wa kilimo, waziri wa hii amefanya hii, waziri wa hii. Ai, sasa mnaandikaje 10 points alafu mnaweka corruption hapo na ni Kasongo anafanya.
But hata thank you.
Unajua juzi kwanza nimecheka mbaya sana Rapture. I think hapo 2022, 2023, 4 after amechaguliwa kuna picha za Kasongo zilikuwa tao.
Yeah.
Yeye ndio ni Vix na model wa billboard za EACC. Sijaicheka hivyo man.
But ni ukweli.
Kasongo anapigana.
Yaani ni kinaya, irony,
Eh,
Ai.
irony.
but you know.
Kasongo hujamuelewa, yeye unajua anaweza sanya. Lakini kuna, as in, kuna kale kasakol kake, kuna I think Chirchir, Murkomen, unajua those people very close to him. Lakini sasa nyinyi wengine atazuia kora juu nilimwona ni jana alikuwa amemake statement.
Eh.
Amesema wameweza kusave, was it 300 million for something? Yeah, expenditure. So
300 million na juzi Kindiki sijui 44 amepatia bibi yake sijui how much money.
yeah, Kasongo anakuanga hivyo.
Ana 300
Hiyo kama na vitu zingine.
Ah, huu mzee by the way, ukitaka kuelewa Kasongo, akisema left unajua ni right.
million na State House wanakunywa chai ya 20 billion. Make it make sense.
Akisema we are not stealing, we unasikia we are stealing. Akisema we are not corrupt, we unastahili kusikia in opposite, we are corrupt. That is who he is.
Haya, after corruption.
After corruption, integrity. Integrity gani kwa but hiyo bado ni corruption again.
Hiyo bado ni corruption bado.
Kulikuwa na
Inclusivity.
economic empowerment ya young people.
Oh, tuko kwa NADCO report.
Do you tuko kwa 10 point agenda.
Oh, yeah.
Economic empowerment ya young people na vijana walichukuliwa na Ministry ya Foreign Affairs, wanaandikishwa, wanasema wanaenda kupatiwa kazi za sijui driver, sijui za nini, wanapelekwa kwa war zone frontline ya Ukraine na Russia, wanadai. Wazazi wao walikuwa wameenda kudemonstrate pale kwa ofisi za Minister of Foreign Affairs Alfred Mutua, wanawaambia tu tupeni mili za watoto wetu tuzike. What economic empowerment has this government done? Imeua private sector na tax regime yao. Sahii ni makampuni gani tuliona zikifunga since hii regime take over? So many people have been rendered jobless. Sahii hata wewe kama entrepreneur, the public sector imebaki wanauza.
Na the public sector yenye imebaki wanauza.
Hii nini, the cost of living imeenda so high, like you're barely surviving right now. Education imekuwa so costly, something that the government should have catered for. No, at least we hustle ya chakula, but education, tuliamkia January 800,000 grade 10 students wako home. The only economic empowerment wamefanya ni wao wamejienrich, wao wako sawa, mifuko imejaa.
Bado wamejiempower, wamejiempower kabisa.
Yeah, kina Kasongo they are okay, they are okay, they are looking forward for a campaign.
Yeah. Yes.
Nasikia hii ndio itakuwa the most expensive blah blah blah.
Yes. Na ni
Nimesikia tu rumors. This is gonna be the most expensive blah campaign.
sahii unajua wako, yes, wameuza shares za Safaricom, hizo pesa zote zinakuja kwa campaign. You can bet that.
200 and something billion.
Hiyo ingine alikuwa anasema inclusivity.
Yes.
Where have young people been included in this government? Hebu waambie kwanza hiyo maneno ya CS wa youth.
Wacha huyu amalizie hizo point zingine. Tuko kwa inclusivity eh.
Tulikuwa na inclusivity. Hiyo inclusivity ilikuwa inamaanisha akichagua wao ma CS na ma PS, ana include pia the young people. CS wa youth, huyo naye nitampiga tu juu kwa sababu you are mocking
Ni mgani by the way? Jema unamjua?
Why to
us. It's simply mocking us.
Mi simjui.
Unamjua?
CS wa youth ako 56 years old, wa youth affairs, 56 years old.
Ah.
Does the president want to tell us hii nchi mzima hangepata mtu ako 35 years and below wa kurepresent the youths?
Ah. Ah.
Akaona tu huyu mzae ndo anaweza niongelelea. 56 years, na hapo kuna inclusivity. Kulikuwa na ya compensation of victims wa maandamano. Tuliona Mr. Ng'oo juzi akisema life cannot be compensated, and you wonder, so you know life cannot be compensated, but you kill people, you continue killing people. Kwa sababu after I know,
And you don't give us justice, eh? Compensation tunataka kama vijana ni justice. Albert Ojwang alitolewa kwenye alitolewa, akafikishwa Nairobi, akakufa kwa police cell. Au polisi walimuua wako wapi? Rex Masai kesi yake bado iko court, ni mention after mention, 2 years down the line.
imagine 2 years down the line,
And what we are telling in our report, we are saying compensation is simply justice, period. Compensation is who was responsible for the death of this young. Where are those police officers? Have they been taken? Are they in jail? In jail? Kama iko, mnapeana pesa za nini? Vincent Ayomo, ule kijana mwenye aliuliwa in our rally Kite, mazishi yake ni kesho.
Kite, hata gava, wacha hata mazishi, hata gava haijaitoa statement,
Haijaitoa statement.
Ah, but si nimecheki kulikuwa na hiyo story ya compensation yenye Ruto ametoa.
hawajawahi hata ongelelea hiyo story.
Akasema watawekwa.
Ametoa. Hebu let me, I want us to make the sense out of this. To make two sense out of it. Tulisign MOU last year March date 7. Albert akachukuliwa kwao July.
After.
June alichukuliwa June. Akachukuliwa kwao June. Tumesign March. March, April, May, June. 3 months into the MOU, Albert amechukuliwa, ameletwa hapa Central, ukuta za Central zikamgonga, akakufa. After the MOU imesainiwa. So it's diabolical when you tell us you've ati mumeachieve 85%.
Eh, hizo ukuta.
Tukimbia hapa kwa compensation. Mlikuwa na mwaka mzima from March 7th, 2025 to March 7th, 2026 to implement this compensation. Now you come when you are marking your own exams and releasing the results, unatuambia so mtuongezee siku 60 tumetenga 2 billion.
Tutapatiana 2 billion tume.
Make it make sense.
Unajua Kasongo vile namjua hata hiyo ndio compensation wanaweza kula. So
Si ati wanaweza.
Hawatakula, watakula
Ai, sasa
Kwani wanapatia the
Rapture.
kwani kuna
benefit of the doubt?
Ai.
watu wana compensate?
wacha tungoje.
Hakuna mtu
Hakuna watu wana
Lakini do itatoka.
anakompensetiwa.
compensatiwa.
Kukuliwa itakuliwa nayo.
Do nayo itatoka. Compensate gava ikisema itoke, hiyo utoka, lakini
Kwenye itaenda ndio.
Hakuna mahali inaenda, inatoka tu inaenda hapo tu ya point
kwenye
Unaona klabu inakam ikitoka.
A.
Unaona inakam hivi.
Ikikam. Ganji inakam ikitoka.
Unaona venye watu wanasema the buyer is the seller. Ni hivyo, mtoaji ndiye mkulaji.
So sasa wacha niulize swali lingine ambayo imekuwa ikisumbua sana katika uchaguzi.
Ah, basi.
Uchaguzi zote zile zimehappen Kenya. Sasa mimi wacha sababu ya my years nimeziona kadhaa. Kumekuwa na issue ya the women. Unajua the women wamekuwa wakiatakiwa sana in society.
Yes.
Ati akina mama kule reserve kaleso na skari inakuanga, si umesikia hiyo rumors?
Yes.
Hata ile picha fulani, hata ile picha ulionyesha juzi unaweza muonyesha hata kwa comment kuhusu ile ya Beti, unaikumbuka?
Inakuanga imetosha. Yes, nakumbuka. Ile ya Betty Maina mwenye alikuwa anapatia watoto bla bla.
Yes.
Aki imagine anapea watoto
Hao unajua ilikuwa ni women.
Ulicheki hiyo picha?
placard. Hey, that's so wrong.
Unaona walikuwa tu ni women wako hapo with their children. So nyinyi mtafanyaje ndio at least, hiyo story iishe?
And it's true. We are one, ni sisi tunaamkanga wengi sana kupiga kura wanawake.
Yeah.
But we need to have a conversation, and we are having a conversation with women, and we can only have it at our level. So young women educating the older generation of women, tukue a little bit sober this time round. Ujua hawa mama kwanza they have let us down.
Jua mama naye kura wanapiganga.
Hey, tunatokeanga kumera kumera, tunatokeanga.
Mama utoka.
Dhuraku, dhuraku.
But also we are also the cheapest voter in town.
Ndio nilikuwa nakwambia hiyo joke ya leso hiyo.
Ukipewa unga umeshapeana. Hey, it's not even funny.
Yeah.
Me, I have a solution for that. There's someone mwenye alikuwa ananiambia juzi, tulikuwa tu tunafanya tu hiyo politics, tunajaribu kudiscuss this leaders. Anaanza kuniambia this leader is very important because if we want votes za wamama, this leader will come in handy. Nikamwambia, hawa mama wamezaa nani?
Sisi.
That's the point. Mamako si amekuzaa. Do you want to tell me your mother will listen to a certain politician more than she will listen to you? Anaongeanga na huyo politician how many times in a day? Mara ngapi? Nikamwambia sasa venye tuna civic educate kwa platforms. Civic educate even your parents. It's high time our parents listen to us. Again, tunajua tumali wanawekaga ID zao.
Tuzifiche.
Tunajua tumali, ukiona na listen.
Ni kuficha.
But then that's the only solution.
Bado ukiona, ficha.
Hautaturudisha nyuma. Tukiona hawezi sikiza.
Ah, yeah.
Ukiona nikikwambia, mama unajua huu ni mzuri kwa sababu ya hii na hii. Mama unajua huyu hatuwezi mtrust kwa sababu ashaikula na oppressor. Huyu ashaikaa chini na oppressor. Huwezi mtrust. Ukiona asikii, chukua tu hiyo kitambulisho.
Kwa hivyo story ya kuchukua ID bado mko nayo?
Na hiyo tuko nayo mbaya mbovu.
Ai, hawatatusumbua akili pia.
Ai, these people hawataturudisha nyuma.
Imagine hawawezi.
No, it can't happen.
Na wamama wakiprotest, unajua wamama.
Ni wao wana protest nini nguvu tutawarudisha nyumbani.
Hakuna ati protest wanaweza fanya.
Ai, sisi ndio tunaenda, vijana ndio tunaenda protest, si wa madhe.
Yeah.
Wao hata mamangu hata alikuwa ananipigia simu ananiambia usiende.
Especially.
Nikamwambia by the way nikikusikiza naweza kufa njaa.
Sababu wamama kura wanapiganga, shida inakujianga hapo kwa skari.
Unamkatia simu na unatoka.
Skari, unga.
No, you just civic educate them.
There's this woman anaitwaje?
Tutafanya a lot of civic education.
This Machakos governor.
Yeah.
Ulicheki juzi alikuwa anapatia na hiyo story ya unga na picha yake bla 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 kwa wamama.
Wavinya.
Huyu Wavinya hata anaweza weka picha yake kwa tissue yake.
Yeah. Yes.
Huyu mama ananga yani zero.
Imagine ananga.
Yani ananga yani
Ana haja na watu.
Unaonaje hizo campaigns za kuweka your photos kwa food like sugar?
That is dehumanizing people.
It's weaponizing poverty.
Na hiyo ni cheap. Yes, thank you.
It's weaponizing.
Weapon. So bad.
It's like you want these people to be poor so that they can be at your mercy.
Yes.
Ati unataka huyu mtu afilisike afilisike, ndo ukimpatia unga kilo 2 aseme, "Oh my goodness, mheshimiwa."
The conqueror.
Rura mheshimiwa usioma. That weaponize poverty. Give long time solutions. Sasa 22,000. Weaponizing poverty. Unakumbuka president ameenda Ukambani, ame launch 22,000 ya Nyota, anaitisha kijana, hebu nione kama hiyo pesa imeingia, akaona balance ni 22,000, anacheka literally.
Yes.
Ati, "Ah, Yani ulikuwa tu na hii pesa kwa M-Pesa, hukuwa na pesa ingine.
Imagine.
I'm like, umetufirisisha hiyo style. It's not even funny.
Hivyo alafu unamuuliza.
It's not even funny. Ati kai, yani ukuwa na do. Oh my God, you're so poor.
Guy, imagine.
Hadi Kasongo alikuwa anatoa hizo.
Hey! Imagine alichekelea huyo kijana. I was so insulted. I'm like, surely. Unachekelea aje? Hii ndio maisha yetu
Walicheka.
Ai,
Walicheka.
literally.
It's high time Kenyans value themselves more. Nilikuwa nasema hizi standards tunaweka kwa relationship, they cannot date a short man. Weka the same standards in leadership.
Sasa ni nini? Yes.
Yes.
Weka the same standards. Kwa nini kwa leadership tunataka tukue? But unajua ako na dimples. Wewe unaweza date jamaa mwenye ako na dimples na anaacha ukufe na maji. Tuache ujinga hata tuache ujinga.
Hapo sawa.
What?
Venye tunasemaga the bar is in hell, let the bar not be in hell when it comes to leadership.
Leaders, yes.
Treat leadership the same way. It's like a toxic relationship. Ati chali yako anakupigaga, anakunyongaga like you don't know him like I do. Oh, we do. He won't change.
Yeah, we do. He would change.
These bad leaders will never change.
Yes.
Nilikuwa nasema leo, mimi nilizaliwa 2001. So 2022 Kibaki akaingia. Nani alikuwa vice president wa Kibaki?
Kijana Wamalwa.
The second term.
Second term.
Alikuwa nani? Kalonzo alikuwa wa nani?
That's the point. Huo ndio nilikuwa nataka utaje. So mimi niko class 2, nasikia the vice president.
Kalonzo. Kalonzo.
Sahi I am old enough to be a leader. Bado ninasikia we are tired.
Kalonzo.
Sasa hata hapo ndo nilikuwa hapo ndo nilikuwa nataka tuingie, sababu wananchi wanasema ya kwamba this team that has these young people, kina Kibagendi na nani, ina rival the official, wanaitwa official opposition
We are tired. It's high time we bring
Opposition, yes.
ama wanaitwa namna gani siku hizi? Unajua nataka kubadilisha majina.
Wanajiita hivyo.
United
United.
Yeah, United Opposition
Alternative.
Juu kwanza unajua
Yeah.
ama alternative government.
kuna mahali nilitaja Wamalwa nikasikia wamepiga nduru mbaya.
Yeah.
Tuko we.
Tulitaja Wamalwa sababu by the way wananchi wa kawaida wanasema unajua Sifuna amelipwa kuvunja nini upinzani.
Mi nilikuwa nadhani ni the same thing tu.
No.
So you as insiders, yeah.
I'll say this. We are going to propel these leaders of Linda Mwananchi. By the time wanafika kwa hiyo meza, because at the end of it all, it will be like a Kibaki moment. All of them will have to give us a candidate. We must ensure the presidential candidate comes from our side, non-negotiable. If the people of the and the leaders of the united opposition want a chance to take Kasongo home, presidential candidate lazima atoke timu yetu.
So na wakikataa.
Another thing, Abby,
Okay.
Lazima.
let me slide in this. Mchangie mniambie. I was of the opinion we need two farasis. We need must go and someone else. Tutoe must go. But again, we need to change this country. Hatutaki ati tutoe Ruto tupate Ruto. Si ati Ruto, tutoe Ruto tena 2027, 2028 finance bill tuko. Reject finance bill 2028, no. We want to also focus on ourselves. Kwa sababu watu kama sisi tumesimamisha maisha yetu literally.
Literally.
Unasimamisha. Mimi mpaka nimesema si date mpaka tutoe Ruto. I'm not even kidding me. Yeye kwanza atoke, alafu sasa tuseme aje?
Umesikia jema?
Sasa Charity now we can focus on our life. We can now do
Sasa.
Yes.
something.
Yeah.
Sijali yako tunaweza Anyway.
Oh. Okay, tuendelee.
Unajua umemshtua mpaka
Alikuwa ameenda,
Unajua.
Hadi sasa.
Sasa mimi
roho yake ilikuwa kwa mkono iko, we, hizi ni nini wewe?
nashindwa hizi ni mambo gani jo?
Ningoje aje hadi nani
Ndo ulifanua confirm
Okay.
niseme.
Jema, mtaongea. Wacha ngoja focus na kutoa Ruto, unasikia?
Yo, wewe, he must
Stay focus. Agenda must
Tutatoa Ruto tukiwa
go.
attend.
pamoja.
He has to we. Haya.
He has to go.
So some of us are serious about this thing to that extent.
Yeah.
So we can't imagine tutoe huyu mtu tena tupate mtu mwingine cut from the same cloth.
Yeah.
Una get? So I was thinking of this. What if we give Kenyans the choice? Kwa sababu again, if we say this united opposition leaders watuchagulie mtu, it's like we are giving them the power to choose the president for us. Kwa sababu either way people are angry and Ruto has to go home. So the moment they say ni huyu, huyo huyu atashinda. Una get? So are we still going back to the same cycle? Kwa sababu hawa watu wako kwa united opposition, they are the old guard. They are the same old people.
They are still.
They are the same, they are people cut from the same cloth.
Kalonzo, Wamalwa. Yeah, Rigathi was even with Ruto at a point.
Yeah.
No offense to watu wa Rigathi, good chief injector, but he has been part of this regime.
And that's the point.
Yeah.
So are we still going back?
Kuna wase wana argue that you can't take Kasongo home without Rigathi.
We're not refusing, but he is also not an option. That's also what we are saying.
But there are people who are forcing it to be an option. Kuna wase wana force, nimeona three people. Kuna Kalonzo, Matiang'i na Rigathi Gachagua.
Aya.
And then now your team has kuna
Anyway,
Akina Sifuna.
nataka mniambie hii point kama ina make sense.
kina Sifuna.
We give Kenyans the right to choose. We give them the choice.
Kila mtu au United Opposition wataungana, wanaweza ungana watupatie mtu wao. Sisi wasipotuconsider, wasipotupatia hiyo presidential ticket, kwa sababu hiyo ndio tunataka. It's that or we will go.
By it alone.
Tutaingia kwa hiyo debe peke yetu.
Eh.
So Sifuna is ready to go it like ama you the team is ready to go it.
Yes.
In case Matiang'i, unajua Matiang'i ameanza kukasirika.
Si tunapeana presidential candidate. Eh, tumeona. We tu jua Linda Mwananchi tunapeana presidential candidate.
Umeona?
Hiyo si ati wishy wishy.
Na huoni hiyo ni kama itakuwa noma, kuna three race, kuna three horses.
Not really. Ask me why.
Because there's Ruto, maybe Matiang'i or Kalonzo and now Sifuna.
Then it means none of them will get the 50 plus 1 cutoff. So we'll go And you know the runoff will make work easier because we will look at Sifuna, wewe ulileta ngapi?
So we'll have to go for a run.
Nyinyi watu wa hii side mlileta ngapi? So if we are combining, then we are giving the person who brought the most, and it will mean either way Ruto cannot do the 50 plus 1.
Ah, definitely.
Nobody will have. In either way, in whatever.
Okay, na isipo happen hivyo and then Ruto arig.
We are still going.
Unajua pia unadeal na Kasongo.
That's the point. Amewin.
What if atumie hiyo opportunity ya kuwa na many candidates to rig?
Niongee. Aya, amewin. Kwa nini tunasema the young people wa occupy National Assembly na County Assembly? Kwa sababu Abi amesema tunataka tukue kwa hiyo National Assembly 60%.
Percent, yeah.
Style yenye if hell goes to hell, Awin.
Awin.
We can either impeach him.
Bado uko niko
Sio win.
Eh.
Arig, wacha kusema win.
Arig.
Si, sawa sawa, arig, arig.
Ameiba.
Eh.
Tumesema hatutaki kukufa zaidi. Sasa tukitokea kwa streets atatuua. Tumesema hatutaki kukufa zaidi. Kwa National Assembly tuko 60% integral leaders. Leaders wenye wako na integrity. We will impeach him within the first week or we make him work. Kwa sababu sisi ndio overseers. We make him work or we impeach him.
Beat him, yes.
Lakini parliament manzee kuitegemea inakuwaga ni
Wewe tukiwa 60%.
Ai.
Mimi na wapi tunakosa kutegemea kwa nini?
Hey, tukiingia hiyo bunge.
Unajua tunatakaje? Na ndio maana nilikuwa iko kitu nimeemphasize sana leo. Consistency. Look at the consistency of this leader. Mimi nawaambia tu na siko ubaya. Najua tu kuna watu nitahurt, but siko ubaya. Mtu ashawahi kaa chini na oppressor. And by oppressor you know who I mean. Mtu ashawahi kaa chini na oppressor. Mtu alivote yes finance bill.
Bill.
I will never trust you. I can never trust you. I can never move past that. We lost lives because of you. So Kenyans should not ignore that part. Don't ignore the history of a leader. Do not ignore the consistency of this leader.
And that's no wonder hata tuliend up na Kasongo, hata tulikuwa tunasema ni mwizi wetu. So why are we surprised ameiba? Ai, hata alikuwa anasema mtuachie mwizi wetu.
Heri Heri mwizi mwenye tunajua.
Nah, we actually brought this on ourselves. So it's the day of reckoning for Kenyans and we must do better in 2027. Liwe liwalo. By hook or crook.
Lakini mi 2027 tukijipata the same place, mi na give up.
By fire, by thunder.
Oh, so mi bado narudi kwa hiyo story ya president.
Hakuna, we are not giving up.
Na wale Wakenya wenye watasema that this team na nasema Caleb Amisi, Babu, they are not experienced enough to lead the country. Unajua kuna wananchi wanaangalia Matiang'i, Kalonzo. Kuna wananchi tu wanaangalia Kalonzo amekuwa kwa siasa miaka mingi, hawezi shindwa.
Amedu, ni sawa amekuwa kwa siasa, amedu. Ndio maana nakwambia consistency, history.
As in, si unajua uta convince hawa wase wanafikiria hivyo that Sifuna hujui kuna
Kwa sababu huwezi Hapana. Tunaficha ID, sio wase tunawajua. Unajua at this time the violent take it. Hata Biblia inasema the violent take it by force.
But let me tell you, But let me also tell you, it will not be a bigger chunk of it.
Ai.
And I know at the end of the day, what I like about Sifuna, because we were in Makueni, where Wiper is a dominant party. And we went there for a reason. And I can tell you, Sifuna and Kalonzo are friends. They were in Azimio together. These are people who interacted through Baba. The Kalonzo faction has supported Baba in ODM 3 elections. Hata ile time wenye walipatia Martha Karua kama running mate.
Kalonzo.
Kalonzo alitikia and his people are very angry at him, right?
Yeah.
All I'm saying is this: Sifuna has a wide network, even inside the united opposition. I mean, he went for a funeral where Rigathi was. Sifuna is the only leader from ODM who can enter Mount Kenya na asifukuzwe sahi. He has profiled himself so nationally, anaweza ingia hata Mount Kenya bila Rigathi Gachagua. But pia anaweza ongea na Rigathi Gachagua. So what does that make him? It makes him at a pedestal where he can have conversation with this opposition leader and he's able to tell them, look, because of the young people of this nation, we have to be there. You guys, sawa, to cater for the older generation, all of us will have to be self, and people will have to enter a room and agree. That's what we are saying.
True. Put the interest of the country before theirs.
But all we are saying, yes, yes. For now, kila mtu atafutilie kwake. Matiang'i atafutilie yake ya Gusii.
Mtu afunge block.
Wacha Rigathi kila mtu afunge block.
Kila mtu afunge block.
Rigathi afunge block yake ya Mount Kenya.
Block, block. We are locking this country block by block.
Na ameifunga. Kalonzo afunge block yake Ukambani, Eastern.
Eastern.
Coast lazima tujue venye tunaenda tufunge. No wonder one of our rallies after Ramadan. We are going to Mombasa on 22nd of
Of March
Moja.
March.
2026.
Yes.
Ai.
Hiyo story ya Mombasa unajua nimesikia imekuwa na issue sana. Baba the wacha nikurudishe kwa ile kitu niliona kwa bunge. Hii story ya flooding niliona ni kama Sifuna wanamgeuzia. Ulicheki parliament vile ilikuwa? Wanasema Sifuna angalia drainage. Ulicheki hiyo story ya
But again,
You know?
Yeye ama Sakaja.
hapo ndio tunakuja tunasema aje?
Yeah, so they are trying to contain Sifuna in Nairobi.
Yeah.
Wanamwambia deal na issues za Nairobi like drainage and wachana na kwenda Kakamega, sijui you're going to Kajiado, which is now huko Kite, now you're going to Coast.
This is what I'll say. It's very important we also remind people the mandate of each elected leader.
That's the point. Educate yourself.
A governor is your elected huo Mr. Dimples Mulio elect. Mandate yake ni kudeal na drainage.
Na yeye ndio wanapewa public funds on behalf of the public.
Na yeye ndio anapatiwa pesa. Senator anapewa tu mshahara, does not receive development na ofisi.
Na ya ofisi. But yeye hapewi pesa ya public.
But let us also evaluate Sifuna as the senator of Nairobi. Last year, through committees ya Senate, they summoned Sakaja. These are things that are in the internet. To discuss the capacity of the disaster management team.
Nakumbuka hiyo nini, nakumbuka hiyo story, yeah.
Aka probe kabisa na akaambia Sakaja, "We are not ready. If a disaster was to happen, fire, flooding, we are not ready. Your people are not equipped." He did his work as a senator.
Imagine.
Hiyo report ikapelekwa kwa County Assembly ya Nairobi because kazi ya MCA, unajua sahii kwa hii hasira yote ya Nairobi tunasahau MCAs. We have 85 elected member of the county assembly.
Who should oversee?
Their work is to oversight governor. Their work is to allocate budget for disaster management. But all we see the members of the County Assembly of Nairobi do ni wanatoa press statement, wanasema tunataka kuimpeach governor, wanaitwa kando, alafu wananyamaza.
Wanasavisiwa, wanasavisiwa.
Sasa unajua ni akina nani?
Najua sini akina Lai.
Wananyamaza, wananyamaza
Akina Matakoi.
Wanasavisiwa, wanasema, "Ah, ni sawa tu."
vizuri. But sasa wamekaa hivi wakaona Sifuna akona nyota, wakaona shida za Nairobi tutakuwekelea, forgetting we have a
And people also
Yeah, hiyo ndio nilikuwa nataka kusema ya.
whole governor and MCAs that should do their work. Governor anaenda, jana alikuwa anapigia Citizen TV akiwa very high, anaanza kusema, "Oh,
ati mpaka akakatwa, mpaka akakatwa.
Yeah.
ati oh, you know it's 100."
Nani?
Yeah, nilisikia hiyo clip hiyo, nilisikia hiyo.
Sakaja
Alikuwa hai kweli ama kuna wasi wanasema imekuwa
alikuwa high, hata venye aliongea, do you know alikatwa?
Ai.
tampered with kiasi hiyo.
No, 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 no. I think even he was high wherever he is, akakasirika, akaona wacha nipige hivyo Nokwara nianze kumpasha niseme, "You know Nairobi drainage problem started 100 years ago, but you've made them worse, you governor." And you know it's as simple as, let me tell you, if the governor of Nairobi County, but ni sawa tu, Babu Owino anakuja kusuluhisha shida za watu wa Nairobi.
Yeah.
Babu kwa sababu.
Bare minimum unaweza fanya, I'm not even a governor, but I know this is what you should do. Si watu wa weather wamesema kutakuwa na flooding?
Yeah.
Si unajua Wakenya hatusikizangi. Make sure you have announced on the days that it's going to rain. Amplify that message as the governor. Say, "You people, today is going to be very heavy on flooding. Be home by 3 p.m." Kuwa na vijana kwa each drainage system wakiclean na kuunclog. Kuwa Lions na Red Cross, have them on standby and equip young people with equipment and let them go for training to rescue people. Aliachia Wakenya hiyo kazi. I saw Kenyans crying on camera, wanapata dead bodies, wanalia kwa maditch.
Kwa madichi.
Zikitolewa the next day.
Bare minimum, hata tukwambii basi ujenge a whole infrastructure of drainage, but can you just ensure the current drainage is working, there are people on standby to rescue people, to guide people, to ensure properties are not being destroyed? Last one, amepeana approvals kwa developers. I'm in real estate and I feel very sad saying this. Ukienda Parklands Avenue, watu wamejenga apartments juu ya river kwenye maji zinastahili kupita.
Hata hapa chini Kilimani Primary kwa hiyo njia.
Thank you.
Ama ni hapo unasema?
Yes. Yes.
Hapo.
How do we have apartments places na nani aliwapatia approvals? The county government. You cannot build anything in Nairobi County kama hujapatiwa approval na governor. So you have allowed rogue developers to build where they are not supposed to be building, where the water passage, and you expect nature not to come and reclaim it back. So this whole responsibility of the mess of Nairobi ni kazi ya Sakaja, and I say that with no fear.
And again,
I'm saying because kulingana na politics, unajua now this is politics. This is just politics.
Yes.
Siasa zile nimeona zinachezwa. Ni kama wanajaribu kuigeuza ikuwe ni Sifuna, Sifuna ashughulika na Nairobi.
Yes. Yeah.
There are time to do that.
They just want to
Niliangalia pia the president the other day alikuwa Kisumu. Aliintroduce Jalas kama the senator of Nairobi.
My
Yes.
So ni kama ana overlook stories za
senator.
But tunafurahia akiintroduce Jalas, huyo comedian mwenye hata ananga jokes.
Sifuna.
Akiintroduce kama senator.
Sanitize.
I feel happy because it means It means president amerecognize Sifuna kama presidential material.
Oh, hataki
Oh.
I'm like, "Ah, kumbe unajua competitor wako ni nani?
Ni redirection, eh.
Kumbe unatambua.
Okay.
Okay. Ni vizuri." So hata mimi sikujam, nikasema haya. And even kwa hiyo time yenye walikuwa KICC, wote walikuwa na address Sifuna, wanamuita supervisor, ati kuna huyu jamaa. Everybody alikuwa shika microphone, alikuwa na address Sifuna. That makes me very happy because the more if people don't throw stones at a tree that doesn't have fruits.
Where attention goes, energy flows.
I'm like, mugugeni by the way, because munajua huu ndio competition number one hapo, sawa.
Na unajua hapo penye energy ina flow inafananishwa na nani?
Eh?
Nani?
Barack Obama.
Barack Obama.
Hapa sawa.
Straight from senator mpaka president.
Yeah, but kuja kwa.